Na mpenzi mtazamaji wa Mwanahabari Media, tupo Kisiju Pwani, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, na tupo katika fukwe na bandari hii ya Kisiju Pwani, na hapa tumekutana katika mwezi wa The Superwoman, mwezi wa wanawake duniani, na hapa tupo na kina mama ambao wana changamoto zao kupitia katika bandari hii, na hapa wana machache ya kutueleza. Karibu. Maji.
Mimi kwa jina naitwa Mwanahamisi Hamisi Jongo wa Kisiju Pwani, na mazito kidogo katika kuhusu hii bandari yetu hapa Kisiju Pwani, na sisi ndo wanawake ambao tunajishughulisha katika biashara kuhusu mambo ya bandari, lakini sasa hivi umekuwa na ubovu fulani, hatufanyi biashara hapa Kisiju Pwani kwa sababu bandari yetu imefariki, imebakia ndo hivyo hivyo, njaa tu juu ya njaa. Na sisi mpaka tunajitokeza katika shida zetu au malalamiko yetu kama hivi njaa inavyotushika, ndio maana tunashika matandio, tunatanda, tunahangaika kwa ajili ya nini? Kupata fume hili ili tupate maendeleo na watoto nyumbani. Haya ndo malalamiko yangu.
Kwa hiyo unaiomba nini serikali ifanye vipi, ama msaada gani unaohitaji ili hali irudi kama zamani?
Tunaomba bandari yetu atufanyie utaratibu wote, kama ichimbwe ama ifanyeje, ili zipate tupite mashua au maboti au manini, ili na sisi tupate kufanya biashara, tuelimike katika bandari yetu.
Naam, huyo ni baadhi ya mwanamama wenye tunaita the superwoman katika mwezi wa wanawake duniani, akielezea changamoto kubwa anazozipata hususan kupitia katika bandari yao, kwa sababu bandari yao ndio inawapatia kipato kuendeleza maisha yao. Lakini bandari hii kwa sasa imekumbwa na changamoto ya kujaa kwa tope na huduma mbalimbali za kiuchumi kwamba zimepungua kasi, na bado tunao kina mama wengi wakielezea pia nao ni wavuvi na wanaelezea changamoto zao kadhaa wa kadhaa ambazo na hapa tunaye na bibi mtu mzima ambaye naye pia ana mawili matatu kuhusu changamoto ya bandari hii. Karibu bibi.
Asante sana. Mimi kwa jina ninaitwa Mwema Msati, nipo hapa Kisiju Pwani, mzaliwa wa hapa, lakini tulikotokea mwanzo na sasa hivi kitu tofauti. Sasa hivi tunasema bandari yetu imekufa kwa kutokana nini? Hatujaliwi, serikali haituoni wala haitujali, lakini tumefanya mbinu kwa kila aina ili tufanye nini? Tukwaiteni kina baba nyinyi muje hapa mtusaidie, kwa kutokana tupelekee malalamiko yetu. Bandari imekufa, wavuvi wanapata tabu, mashua zinapata shida, wafanya biashara kadhalika. Hata sisi wataalamu wazee, kwa sisi tukae kitako watoto wafanye kazi, sisi tupate riziki, lakini riziki haipatikani, ndo tunahangaika na ufukwe kama hivi mlivyoona, ufukwe umechimbika, yani mashua zinakwenda mpaka sehemu ya Mdimni ndio ikamate bandari. Hilo tunalalamika mimi hapa, nasikitika na vijana wetu. Sisi tumekwisha nguvu, watoto wetu akisha wakaipata ile riziki ndio sisi tunainukiwa, lakini watoto riziki hawaipati kwa sababu bandari imekufa. Sisi tutafanya nini? Sina mengi zaidi ya hapo.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni mama mtu mzima ambaye anailalamikia ujao wa tope katika bandari hii na kutaka halmashauri ama serikali kwa ujumla kuwasaidia kusuluhisha bandari hii, kwa sababu mama mtu mzima kama huyu alikuwa sasa hivi ni muda wake sasa wa kupumzika nyumbani na kuachia vijana wapambane na maisha mengine, lakini kutokana na hali ya kipato na uchumi unavyoyumba kutokana na tope lililojaa katika bandari hii, inampasa mama huyu naye aingie nguvuni, kwa sababu bado kile anachokihitaji hakijafikia malengo. Lakini bado pia tunao dada mwingine hapa naye ana mawili matatu, nani msichana binti, naye pia ana changamoto zake kuhusu bandari hii.
Kwa jina naitwa Kulsum Abdalla. Bandari yetu imekufa, imegeuka na tope, tunapata tabu kama sisi tukae nyumbani, watoto mama zetu watuhudumie, baba zetu, lakini tunakuja wenyewe kutafuta riziki kwa sababu mitope imejaa. Ndio hivyo tu, tunaomba bandari irudi,
Kwa hiyo wewe unasemaje, unashauri nini serikali, nini kifanyike?
waje tuchimbie bandari na se mashua zipite, maana mashua hazipiti, tabu.
Naam, mpenzi mtazamaji, hao ni baadhi ya kina mama katika bandari hii ya Kisiju Pwani wakilalamikia tope na lililojaa katika bandari yao na inawasababishia kwamba uchumi kuwa kwamba unapungua. Na tunaye mama mwingine hapa ambaye atatueleza naye pia mawili matatu ya changamoto za bandari hizi, kwa sababu saa hizi naye ndo anaingia pwani. Nini kikwazo?
Kikwazo cha hii bandari yetu Tatizo ni bandari hapa. Bandari hapa maji yanakuwa yanasumbua. Yaani tulikuwa tunaomba wananchi wa Kisiju Pwani watutengenezee bandari ili kusudi, kwa mfano sasa hivi maji hapa hata kama ikitaka kuingia jahazi au boti au nini, maji hapa inakuwa haingii, inasimama kwa mbali kama kule hivi. Kwa hiyo kule sisi na mabeseni ya samaki kutoka kule mpaka barabarani ni mbali, yani inakuwa tunatumia gharama. Kwa hiyo tungeomba au viongozi wetu huko juu, kama ni mbunge kama ni nani, wajitahidi kututengenezea bandari hapo, watuchimbie hiyo bandari, watusogezee karibu, ili kusudi hata huo upatikanaji wa samaki usogee karibu, tusio tuna manake pale wakituchimbia bandari pale na gari zinakuja pale pale. Kwa hiyo tunakuwa tunachukua samaki tunapanda kwenye gari tunaondoka, kuliko adhabu tunaoipata sasa hivi kwenda kuchukua samaki kule. Kwa hiyo ukichukua samaki kule, ukichukua na bodaboda unaweza ukatumia hata 5,000 nauli au 3,000 au 2,000. Wakati hiyo 3,000 au 2,000 inakusaidia wewe mwenyewe huko katika familia yako na majukumu yako mengine.
Na mpenzi mtazamaji, hicho ni kilio cha wavuvi na wanunuzi wa samaki wanaotumia bandari hii ya Kisiju Pwani. Kikubwa ni ujao wa tope kusababisha vyombo kukwama na huduma kufika kwa wakati na kuondoa kabisa kipato kinakuwa kinarudi chini kadri siku zinavyokwenda kutokana na ujaji wa tope katika bandari hii. Kutokana na kitoweo hichi ambacho kinachopatikana ni kidogo sana kutokana na hali inavyobana hii bandari. Mwisho wa siku wanarudi na mafao madogo sana ambayo kiasi kwamba hayawezi. Na hapa tunaye baharia mmoja wa bandari hii ya Kisiju Pwani, labda atufahamishe hii ni kitu kinaitwaje hichi?
Ili kwa jina linaitwa duvi, na ili 99% watu wa Kisiju hakuna asiyokula ili. Na ndio maana unakuta wakina mama wapo hapa wanakuja kulitafuta hili. Hili linaitwa duvi. Duvi ni jamii ya kamba, lakini hili halikui kama linavyokuwa. Kwa hiyo mimi vile vile nipo hapa ni kama ni mzaliwa wa Kisiju na ni mwenyekiti wa kitongoji. Nipo hapa, ina maana bado tunashukuru sana ndugu zetu kuja kututembelea na kuja kutupaisha katika hii bandari yetu. Bandari yetu kama unavyoiona tope imejaa na kina mama, mtu mzima kama huyo Mwema Msati, ina maana Saida itakiwa akae nyumbani kwake na wajukuu zake, lakini imefikia hatua sasa, ina maana mama huyu baada akae nyumbani yeye anahangaika. Wimbi hapa kuna wimbi kubwa, hawezi akalimudu, lakini kutokana na njaa anafikia sasa kwenda kulifuata hili duvi. Hili duvi ndugu zangu ni kitoweo. Na hili duvi kama litakaangwa, na mimi ndio mnunuzi wa hili duvi. Hili duvi hapo naliona nalichezea, naliona kama unalidharau, lakini kule mimi nalipeleka, kuna hoteli moja inaitwa On Day Hotel. Ukienda ile ukilikutwa limeungwa, basi wewe uweze ukalichukua. Lakini kutokana na bei tunaiuza hapa hafifu, kwa hiyo bado tunawaomba halmashauri ya wilaya, halmashauri ya kijiji tushirikiane ili mradi duvi bado tuko tunauza pishi shilingi 1000, tuuze shilingi 2000. Na maendeleo haya ina maana hatuyapati tukikuwa tumekaa ububu tu, lazima waje watu tuojiane. Karibuni ndugu zangu, tupo watu wengi hapa wanakuja kununua samaki.
Asante.